Serikali hakuna kitu kinachofichwa. Tuko tayari muda wowote kutoa taarifa ya jambo ambalo kuna mtu labda anataka tutoe ufafanuzi. Maana mengine hata ukisoma kwenye zile taarifa hayana ukweli, hayana ukweli. Na mimi nilisoma taarifa moja nikakuta moja linanigusa na mimi makamu wa pili. Kasema jamani, wajua kuna vitu ukivifanya siri mtu anaweza kusema hajui. Na nilikwenda kutembelea masoko tena, hilo bora niseme, sasa ilikuwa soko la Mwanakwerekwe. Na zile klipu mpaka leo zipo, anayetaka nitamrushia, zipo wazi wala si siri, na zilitoka mpaka kwenye nani. Nilisema pale pale ili jambo halifai na hapa hapana kitu kinachofanyika. Kenda kaeleza, akasema mpaka makamu wa pili akasema hapa kazi inaendelea. Mimi nilisema inaendelea wapi? Sasa nikasema huyu sijui hajui kusoma au haoni au anafanya makusudi. Maana kama nimesema hapa hakuna kinachofanyika na nimeshaagiza taratibu ziendelee. Nikisema ziendelee taratibu, hawezi, aliyepo aingie anayeweza. Ndio taratibu zilivyo. Kwa hiyo unakuja kutusemea vitu ambavyo havipo. Sasa hivi hili jambo kutuchonganisha na watu sio jambo jema sana. Hatutaki kujibu hayo. Lakini watukufu wa Islam, sisi Waislamu, hili jambo kuwa Waislamu sisi ni neema kubwa. Tunapaswa tutende mazuri. Na kusema uongo ni moja katika sumu mbaya sana. Maana ukisema uongo unasambaa, unasambaa, mwisho unajenga chuki na uadui. Hili sio jambo sahihi sana. Kwa hiyo nimesema niliseme hili tuone kama kuna jambo linahitaji ufafanuzi, halijaeleweka vizuri la serikali ambalo wananchi wanataka kulijua, tuko tayari. Niseme hivyo tu, nadhani mtakuwa mmenielewa.
Allahumma salli wa sallim ala.